Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aba alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo tunazungumza hapa mgawanyiko ambao uliofanywa na wazungu kuigawa Afrika. Wazungu vipi waigawe continent la Afrika? Hii ndani yake mna mambo chungu zima. Ina mambo kwanza, kuna nchi nyingine za Kiafrika zilikuwa zimetawaliwa na Waarabu na Waislamu, na vile vile ili kuligawa Afrika wasigombane wenyewe kwa wenyewe, na kila mmoja anataka mali. Za wazungu walivyoona kii wakakaa pamoja ili kiwe kitu kimoja, kila mmoja apate haki yake iliyokuwa ya haramu. Sio haki, ni kitu cha haramu hicho. Huu mkutano ulikuwa wa kwanza Novemba 1884 mpaka February 1885. Mataifa 14 ya Ulaya pamoja yalikutana pamoja na Marekani Berlin. Huu unaitwa mkutano Berlin. Walikutana wote hawa. Zama wote wana ushirikiano kufanya kitu kwa pamoja, kuigawa Afrika ili kila mmoja apate sehemu yake. Fahamu? Na hawakushirikisha kiongozi yoyote wa Afrika, machifu wala wale masultani hawakushirikisha. Wao wenyewe kwa wenyewe walikaa peke yao. Huu ulikuwa ni kuonyesha ubabe wao wa kijeshi wa Ulaya ambao walikuwa na silaha za wakati huo za kisasa kubwa kubwa za kiuchumi na mambo chungu zima, majahazi makubwa kubwa walikuwa nayo, na ilikuwa hii ni lengo kuzivunja nchi za Afrika na kuzichukua mali zao. Na utatawala maeneo fulani katika Afrika, nani atatawala? Kwa hivyo dola hizi zilikutana pamoja, wakakaa zikakutana Mngereza, Mjerumani, Muitali na nyinginezo walikaa pamoja kugawana mapande. Tazama hapo sene mbali kidogo, tazama East Africa. East Africa ilikuwa huku imeshatawaliwa na Oman, ambao Portuguese wa Oman walikwenda wakaondoa kwa kuitwa, sio walikuwa kupigana mali, waliitwa Oman na kumtoa Portuguese na kumtoa, na wakakaa pale, wakaona sasa hawa watu wanastawi, biashara ilikuwa kubwa sana Zanzibar, soko kubwa la biashara ilikuwa Zanzibar. Kwa hivyo wakaiplani ile kuivunja dola ile. Zanzibar Empire ilikuwa inakwenda mpaka karibu na Ethiopia yote hii, Somali, ukichukua kote huku ilikuwa na Tanganyika yote mpaka Kenya yote, sehemu za Burundi zote ilikuwa hii ni Zanzibar Empire. Hii ukichukua history, si kwamba Waomani walikwenda jingine wakapigana kama huko Burundi na wapi, hawajaenda kupigana, bali wada kuestablish dola hapa, bora dola ikastawi, wao wenyewe machifu walikwenda wakataka kuungana na hii dola ya Kizanzibar. Lakini wazungu mambo mpaka sasa hivi wanafanyika khiana, mpaka dunia sasa hivi tunaona mambo yanafanyika. Nini wakafanya? Wakaigawa, wakagawana mapande. Tanganyika ikachukuliwa na Mjerumani, Somali ikachukuliwa na Muitali, na upande huko Zanzibar mpaka Kenya wakaichukua Mngereza. Kwa hivyo matokeo ya mkutano huo, ukoloni wa Ulaya Afrika uliongezeka kwa kasi mkubwa kufikia mpaka 1914. Karibu bara lote la Afrika ilikuwa chini ya utawala wa Ulaya mpaka 1914, ilikuwa zote katika chini, isipokuwa Ethiopia na Liberia. Nchi hizi mbili zilikuwa hazijatawaliwa. Mpaka mipaka mingi ya nchi za Afrika ya leo ilitokana na mgawano huo kikoloni, jambo lilosababisha migogoro mingi baadaye. Mataifa ya Kiafrika yalikuwa na nguvu, lakini yakatengwa. Ethiopia chini ya mfalme Johannes. Ethiopia ilikuwa dola yenye jeshi na utawala imara. Baadaye iliwashinda wa Italia katika vita vya Adwan vinaitwa. Hii ilikuwa ni Ethiopia. Na utakuta dola tajiri iliyojulikana kwa biashara ya dhahabu ya jeshi lenye nguvu kabla ya kutawaliwa na Uingereza, Zulu Kingdom. Zulu Kingdom walikuwa mashuhuri kwa nguvu zao za kijeshi na waliwashinda Waingereza katika vita vya Island One, inaitwa vita vya Island One. Buganda Kingdom ilikuwa na ufalme wenye mfumo mzuri na utawala wa jeshi lenye nguvu katika Afrika Mashariki. Dola hii iliweza kuwafukuza wa Misri, Sudani kabla ya kushindwa na majeshi ya Uingereza na Masri katika mwaka 1898. Mkutano wa Berlin haukuchora mipaka ya Afrika moja kwa moja ndani ya ukumbi wa mkutano, lakini uliweka sheria zilizoruhusu mataifa ya Ulaya kugawana Afrika bila ridhaa ya Afrika. Hiyo ndio mambo waliofanya wenyewe. Wali hakugawana mipaka, lakini kila mmoja, mimi nitakwenda huku, mimi nitakwenda Zanzibar, mimi nitakwenda Kenya, wenyewe kwa wenyewe walijigawa Hizi dola hizi, na wakafanya mambo chungu zima, biashara za utumwa kama unavyojua walifanya. Wamechukua mamilioni wa Afrika ambao walipeleka sehemu za Brazil, wakapeleka sehemu za Argentina, Jamaica, Marekani, chungu zima walichukua Waafrika mamilioni wanasema, na wengine mamilioni wakawatosa baharini wazima wazima, wanawake na wanaume na watoto. Hawasemi mambo haya. Wao wanaonyesha kidole Warabu Uislamu, Warabu Uislamu, tuonyesheni uthibitisho, hamna. Lakini history, maandishi hapo, unyama waliofanya ni huu waliofanya. Utakuta wewe mpaka Google sasa hivi ukiangalia utakuta wana history ya utawala, history ya utumwa wanatupia Waomani, nafahamu. Na ukisoma kama mtu huna history ya biashara za utumwa utaona Waomani wafanya unyama mkubwa Afrika, lakini wao ndio wamekwenda Waomani wakaondoa Portuguese. Portuguese wao ndio wafanya biashara kubwa ya utumwa, wakaua chungu zima East Africa, nafahamu. Hiyo ndio ilivyokuwa. Alafu baadaye tena wakatupia Omani wafanya mambo hayo, na Omani Zanzibar soko la utumwa wao ndio walifunga lile Said Barghash 1872. Kwa hivyo hii bara la Afrika wameligawa wao kwa sababu kugawana mali, chochote chochote, kugawana mali tu basi. Hii ilikuwa ndo staili zao za kufanya hivi na ndo hikma zao za kufanya from time to time. Hawa wazungu walikuwa wanafanya mambo kama haya, nafahamu walikuwa na nguvu wao, hakuna mtu mwenye kuweza kuwadiriki isipokuwa wao wenyewe ndio walikuwa na nguvu, wanaotaka wao liwe. Na ukichukulia usende mbali history kama ilivyokuwa Zanzibar, wakaivunja kidogo kidogo, wakagawa mapande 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 ile dola iliyokuwa ya sultani, mwisho ikabaki Zanzibar peke yake. Na wakaiplani Zanzibar mpaka 1964 yakaenda mapinduzi, khalas, pale ndio ilikuwa ndo mwisho. Ulikuwa mwisho wa sultani Zanzibar. Wao wanasema kwamba hao ndio wameleta utumwa, hao wameleta ubaya katika Afrika, lakini wao ndio mastermind, wao ndio plani kila kitu, unafahamu. Na tazama hali Omani walivyokwenda. Omani wamekwenda, of course, umetawala, wameitwa kwenda kutawala, wakaondoa Portuguese na wakachanganyika na Afrika, wakaoa, wakazaa pamoja na watoto. History inasema hali kuna history yote wazungu wameoa Afrika, wamekwenda wakaoa. Hivi vitu wamezaa tu, hakuoa official kama walivyokwenda Waarabu, wakakaa wakaishi kiutamaduni kwa mapenzi na kwa Qur'an na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Of course hakuna uweze kusema kwamba wote walikuwa right, wako wafanya makosa, lakini makosa makubwa wamefanya wao wazungu. History inaonyesha hii kuigawa Afrika wakakaia mapande mapande. Shukran wa jazakallahu khair.